Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nami nikushukuru mno kwa kunipa nafasi kuchangia katika hoja hii muhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, itifaki hii ambayo tunaijadili hapa ni makubaliano ambayo yameingiwa kati ya Tanzania na nchi wenzetu wanachama, ikiwa na lengo moja kubwa ambalo ni kuhakikisha kwamba tuna harmonize na kutumia sheria, kanuni ambazo zipo ili kumsaidia Mtanzania ashiriki kikamilifu katika biashara mbalimbali ambazo zinafanyika katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni kitu muhimu na wizara husika imefanya kazi kubwa sana. Tuliwasamon wakatuletea maelezo mengi marefu tu kuanzia Wizara ya Kilimo, waziri amejitahidi sana pamoja na wataalamu wake. Waziri wa mifugo naye alikuja, tuliita Wizara ya Mambo ya Nje nao wakaja wakatuelezea mambo ya kiprotokali, na Wizara ya Biashara vile vile walikuja. Kwa hiyo ni kitu muhimu ambacho tunaliomba bunge kwa umoja wetu tuazimie tupitishe hii itifaki. Mheshimiwa Naibu Spika, itifaki hii ni muhimu sana na itatusaidia kwa kiasi kikubwa kufanya biashara na wenzetu kama ambavyo waziri ameeleza. Na sisi kama nchi ya Tanzania wote tunakubali kwamba kilimo tuko vizuri, tuna uwanda mpana sana wa kulima na bidhaa zetu kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nyingi, ukianzia mahindi, mboga mboga, maua, maparachichi, matunda, kila kitu tunacho hapa. Kwa hiyo vile vile ukija kwa upande wa wanyama, tunao ng'ombe wengi sana kushinda wenzetu, tunao kuku wengi, tunao samaki wengi kabisa. Kwa hiyo huku mbele ya safari, Mheshimiwa Naibu Spika na wabunge wenzangu, nawahakikishia tukipitisha hii itifaki, tukiikubali, sisi ndio tutakuwa wanufaika wakubwa kuliko hata wenzetu. Kwa hiyo kwa umoja wetu naomba tukubaliane tuipitishe ili tuende mbele, pesa ziingie kwenye mifuko ya raia wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawaambia hivyo kwa sababu sisi kama nchi tumechukua muda mrefu sana kujiandaa kuingia kwenye hii itifaki. Kwa hiyo kwa mawasilisho waliofanya mawaziri ambao nimewataja, tuko tayari kabisa. Tuko tayari, na niombe tu, tuliwagrill sana mawaziri. Kuna wakati ambapo tulikuwa hatujajiridhisha na maelezo, tulikuwa tunawaambia nendeni mkatuletee ili tujiridhishe, tukawa convince wabunge wenzetu wakubali hii itifaki, na hilo limefanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama wajumbe wa kamati tumeridhika kabisa na maelezo ambayo yametoka serikalini kwamba hii itifaki ni muhimu, na nawaomba tena kwa umoja wetu turidhie ili tuende mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, faida ambazo zitapatikana kwa kuridhia hii itifaki ni nyingi sana. Wenzangu wameshataja na sipendi kurudia, lakini mimi kama Mchaga nizungumzie ile ya biashara. Tukiridhia itifaki hii, Mheshimiwa Naibu Spika, biashara yetu itaongezeka vizuri. Tutafanya biashara ya uhakika ya mazao, mifugo, samaki na tutapata kipato cha kutosha kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania tuko tayari kusema ukweli kwa maelezo ambayo waziri ametoa, na nitaeleza vitu vichache tu. Tayari wamesha identify taasisi nyeti ambazo kwa mfano zitasimamia afya ya mimea, ambapo wameshaunda taasisi baada ya hii katika maandalizi wameunda taasisi inayoitwa Tanzania Plant Health and Pesticide Authority, ipo, itakuwa inashiriki kikamilifu. Tutakompiti vizuri na wenzetu wa nchi za jumuiya. Kwenye afya ya wanyama kuna taasisi ambazo zipo, mfano Tanzania Veterinary Laboratory Agency, hao wanashughulikia ng'ombe na wanyama wengine. Kuna TAFIRI kwenye mambo ya samaki, na kwenye usalama wa chakula tuna shirika letu la TBS, wapo tayari, wataingia pale kuhakikisha kwamba viwango ambavyo vinahitajika kwenye kutekeleza itifaki hii vinatekelezwa vizuri kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, pia niseme kwamba sera mbalimbali zipo tayari na tumemwelekeza waziri pale ambapo sera hazipo, waende chap watengeneze sera ili tuendane na wenzetu.
ili tuweze kutekeleza hii itifaki. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, kuna ushauri ambao pia tuliutoa na naomba nirudie. Tunaiomba serikali chonde chonde wahakikishe kwamba tunawajengea uwezo wataalamu wetu ambao watashiriki kwenye hii itifaki. Tuwe na watafiti waliosoma sawasawa watakaokuwa wanashiriki kwenye utekelezaji wa hii itifaki. Mheshimiwa Naibu Spika, pia tunaomba tuwe na uwekezaji wa kimkakati, tuwe na maabara ambazo ni advanced zinazoweza kupima na kutoa majibu sahihi, ambapo hatutakinzana na wenzetu wa nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kitu kingine, Mheshimiwa Spika, ule ugonjwa wa kutokuipatia wizara pesa ya kutosha, tunaomba kwenye utekelezaji wa hii itifaki, kwa sababu tutakuwa tunashirikiana na nchi nyingine, serikali itenge pesa za kutosha ili Profesa Mkenda na wenzake wasikwame kwenye kutekeleza hii itifaki. Mheshimiwa Spika, kuna kitu kimoja kwenye udhibiti wa usalama wa chakula. Zamani tulikuwa na taasisi iliyokuwa inaitwa TFDA. Hii ni ya kwangu mwenyewe Naibu Spika, haijatoka kwenye kamati. Tuli dissolve ile tukawa na TMDA, na sasa hivi TBS ndio anayekagua kuanzia ukaguzi wa magari kule Japani mpaka huku, ana kazi nyingi sana. Kwa hiyo naomba sana serikali ifikirie uwezekano wa kurudisha kuwa na chombo ambacho kitakuwa kinaangalia usalama wa chakula. Ikiwezekana kwa mfumo mwingine tuwe na TFA ingine ambayo itakuwa inashughulika na masuala ya kudhibiti ubora wa vyakula ambavyo vitakuwa vinauzwa huko nje. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi naomba kuunga mkono hoja na naomba wabunge wenzangu tu support hili azimio. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.